Ambapo Benjamin Owiti anasema hakuna kitu ambacho rais anaweza jivunia kwa sasa. Violet anasema kwamba the environment caused by strikes by opposition has driven away investors. Jubilee government has done nothing but okay, huyo ni wasomi kutoka Kakamega. Na huyu anasema naam, TJ, Mheshimiwa Simba Arati anasema ukweli, hakuna ajira yoyote, gharama maisha iko juu, kumbe rais anajua na hashughuliki. Na unaweza endelea tu kututumia ujumbe kupitia Twitter ama kupitia nambari 2277, utume ujumbe wako. Katika katiba mpya humu nchini imegawa mamlaka mara mbili, serikali kuu na ile ya kaunti inayosimamiwa na gavana. Hata hivyo, licha ya katiba hiyo kuagiza kuwa serikali hizo mbili zishauriane mara kwa mara, masuala ya maendeleo na huduma kwa Mkenya, tumeona serikali ya Jubilee ikikiuka hili, ukizingatia malumbano ya mara kwa mara kati ya serikali kuu na magavana, hasa wale wa upinzani. Filosofia ama sheria za nchi na hasa katika katiba ni kwamba waliopewa nguvu na sheria hizo wanafaa kuzitumia kwa manufaa ya wanyonge na raia wa daraja la chini asiye na nafasi kuu. Katika kaunti ya Mombasa, raia wa chini wamemchagua gavana kuendesha serikali mpya ya ugatuzi ili kuboresha maisha mashinani. Lakini wiki hii Rais Uhuru Kenyatta amefika Mombasa kuzindua mradi unaofaa kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Mombasa na akaagiza gavana wa eneo hilo azuiliwe kuingia kwenye hafla ile. Kutokana na agizo hilo, polisi walimzuilia gavana Ali Hassan Joho afisini mwake hadi wakati Rais Kenyatta alipomaliza hotuba yake katika eneo la Mtongwe. Kauli yetu hapa katika Kenya Leo tunasema hivi: kiongozi wa nchi anafaa kuwa nembo ya umoja wa taifa, anayeheshimika kwa matendo na matamshi. Ama kweli hatua ya kuelekeza ugomvi Mombasa inampunguzia rais heshima, kwa sababu yule mkazi wa kaunti ya Mombasa atajiuliza iwapo rais alikuwa analeta maendeleo ama ugomvi. Na kama ni maendeleo, ni yapi hayo aliyoyaleta rais huko Mombasa? Ndio swali tungependa kuuliza hivi sasa kwa sababu ya malumbano ambayo yalitokea. Lakini kabla hatujaendelea ama hatujakwenda kwako Mheshimiwa Arati, ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Mwaura, Isaac Mwaura. Mheshimiwa Isaac Mwaura alikwenda bunge kupitia chama cha ODM, lakini hivi sasa amevaa sari nyekundu na umeng'ara sana.
Hata yuko ODM.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Naam. Kiti ulichokikalia alikuwa amekikalia Moses Kuria, lakini jiko likawaka sana hapa. Nafikiri joto likazidi maji yakazidi unga, ikabidi yaondoke. Karibu sana na utuelezee tu wiki yako imekuwa namna gani?
Imekuwa vizuri sana.
Aha.
Na ukienda katika vita hauogopi.
Ndio. Hauogopi. Unazungumza.
Huyu Simba Arati huyu tumekuwa na yeye, hata nakumbuka wakati tumekuwa sasa tunaingia bunge.
Naam.
Wakati tulikuwa na warsha moja pale CMD, nafikiri unakumbuka.
Ndio.
Tukifurahia sana pia Justin Muturi amekuja kuwa spika wetu.
Ndio.
Na hapo ndio tulijuana na Mheshimiwa Arati.
Okay. Aha. Vizuri sana.
Lakini huyu karibu tupigane siku moja Naivasha mkutano wa ODM.
Kwa sababu ya siasa. Kwa sababu ya siasa.
Lakini siasa sio uadui.
Aha. Na ndio vizuri. Tunazungumzia masuala mawili hapa. Tulikuwa tunahoji hotuba aliyotoa rais katika bunge la taifa na tukahoji mawili matatu. Na hivi sasa tunazungumzia lile zogo lililotokea kule Mombasa ambapo rais alitumia mamlaka yake. Unaweza sema kwamba alitumia mamlaka na kumdhalilisha gavana wa kule. Na tunauliza, je, serikali ya Jubilee inadumisha ugatuzi ama inadunisha ugatuzi? Kwa sababu tumeona haswa magavana kutoka upinzani kwamba kila akizuru maeneo ambayo ni kaunti za upinzani, rais amekuwa na malumbano makali sana nao. Maoni yako?
Tom Japani, kwanza niseme kwamba ningependa kusalimia watu wote wa eneo bunge la Ruiru.
Ndio.
Nimetoka kule Gikumari Mwisho wa Ruiru huko, na naona akina Chomba hapo pia wanasikiza na akina Waititu na wanaona. Lakini shida ambayo nimechelewa kwa sababu pale Thika Road kuna lori limeanguka pale Githurai, na watu wa Githurai hapo ndio watu wa Kenya wanasaidia.
Ndio. Okay.
Ni kwa hivyo ningelikuwa nimefika vizuri, lakini ni vizuri nimemwambia ndugu yangu Moses Kuria usitoroke.
Aha. Okay, kumetokea ajali
Kwa nini unaogopa? Tunang'ang'ana mpaka unajua kuna siku moja pia tulikuwa katika session nyingine na Moses pia akatoroka aliponiona, lakini wakati nilikuwa napigia mpira upande wa ODM.
upande mwingine.
Siasa, wacha niseme hivi. Mwanzo ningelipenda kusema nimekuwa nikifikiria sana kabla sijakuja katika mada ya kwako.
Ndio,
Nimekuwa nikifikiria sana hotuba ya rais. Na wakati unakwenda kule mashinani unaona kweli watu wanahitaji kuinuliwa kiuchumi. Na nguzo za kiuchumi ni zipi? Ni elimu bora, elimu sawa ambayo kila mtu ana nafasi yake, ni mambo ya barabara, mambo ya pia hospitali. Na kama mtu ambaye ana maono ya vile ambavyo nchi inavyokwenda mbele, kwa kweli nikitathmini vizuri, mimi nafikiri Mheshimiwa Rais amejaribu kufanya mambo ambayo yanaweza kusongesha nchi mbele kulingana na uwezo wake, kulingana na muda ambao uko katika ambao amekuwa katika uongozini.
kadri ya uwezo wake.
Na niwache niruhusu nikuorodheshe. Kwa mfano ukiangalia katika mambo ya elimu, jambo lile kubwa sana sio mambo ya tarakilishi. Jambo lile kubwa sana sio mambo ya takwimu, lakini kuweza kukomboa nchi yetu kutokana na ubadhirifu wa pesa za umma kupitia ukora wa mitihani. Unaona vile ambavyo CS Matiang'i amesaidia kwamba ile ambayo unapata Japani saa hii ni ile ya haki, sio ile ya urongo.
Ya haki.
Hilo ni jambo ambalo litasaidia vizazi vingi kusonga mbele. Na mimi mwenyewe kama mtetezi wa watu wenye ulemavu, ilikuwa imefika mahali wale watu wanapata C+ wanaingia kama self-sponsored students. Nika convince JAB nilipokuwa mwanafunzi KU kwamba kuja kama JAB students. Lakini ni watu walikuwa wamechukua nafasi zao, kwa sababu ukipata C+ umepita. Kama ni mambo ya afya, kuleta mashine kama za kidney, figo na kadhalika katika mahospitali zile 94 referral hospitals ambazo zinatengenezwa level 5 hospitals.
Serikali ya Jubilee imeleta,
Hilo ni jambo ambalo nafikiri linaweza kusifiwa, ndio watu wasipige foleni kule Nairobi Hospital, dialysis na mambo ya scan na kadhalika.
ndio inaitwa dialysis machines.
Hayo ni mambo ambayo ni muhimu sana. Ukiangazia kwa mfano kama ni barabara, kilomita 1900 zimeundwa, zingine 7100 ziko katika mpango wa kilomita 10,000. Kuna haya mambo ya SGR. Unaangalia kwa sababu kama Kenya iko katika reli pale ambapo reli ilijengwa na mkoloni, tutafungua kwa sababu ya kuongeza ule mwendo wa kasi. Mwingine anaweza kupinga, lakini mimi nikitathmini, kwa sababu hata yule Amartya Sen anasema development as freedom, yani maendeleo kama uhuru, ni kuhakikisha kwamba ukiangalia ile Human Development Index, watu wameweza kuongezea mambo ya elimu, watu wameongezea pia mambo ya afya. Bado hatujagonga ndipo, nakubali, lakini kuna ile inaitwa sasa, wakati tunakwenda katika awamu ya pili, ni kule kuconsolidate ile legacy ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wacha nikuje mambo ya ugatuzi. Wacha niseme kwamba Japani, heshima sio utumwa.
Ndio.
Hata kama kuna tofauti za kisiasa, ni muhimu sana Wakenya tuheshimu viongozi. Lakini kile ambacho umesema kwamba kila wakati Mheshimiwa Uhuru akienda katika kaunti za upinzani ati analumbana nao, sio ukweli, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa kule Marsabit juzi, ndio watu wamegura wameingia Jubilee. Taita Taveta amekuweko, hakukuwa na zile vurugu. Shida ile ipo, kuna wale ambao ni financiers wakubwa sana, sijui kama ni CORD ama ni NASA, kwa sababu kuna mkanganyo hapo, ambao sasa wamekula pesa ya ugatuzi, wamejaa kiburi, na mmoja wao sio mwingine ni Ali Hassan Joho, mkora ambaye pia ni alinisumbua kule Kasarani.
Si vizuri kumwita mkora akiwa no.
Ngoja kidogo, acha ninasema ngoja, ni ukora kwa sababu hata kule Kasarani
Isaac, sasa tofauti yako na
Bwana Tom,
yeye ndiye alifanya hivyo.
baki kuwa mheshimiwa, baki kuwa mheshimiwa.
Ona huyu ngoja kidogo, mtu anaitwa Josephat Koli, ngoja, mtu anaitwa Josephat Koli Nanok.
Hapana, huwezi muita mtu mkora. Hapana, hapana, hapana. Hapana, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. No, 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 no. Hatuwezi kubalia uite watu wakora na hawako hapa.
Ali Hassan Joho, ngoja kidogo, mimi nasisitiza kwamba Ali Hassan Joho ni mkora.
Hiyo
Hiyo nitasema na siwezi
okay. Mheshimiwa Arati, nakupatia nafasi.
Bwana Tom, Bwana Tom, wacha niseme hivi, wacha niseme hivi.
kwa sababu namjua hata yule Koli Nanok, heshima sio utumwa.
Ndugu yangu nimemsikiza vizuri, lakini nasikitika sana.
Naam.
Lazima apige hii mdomo anaopiga ndiposa watu wa Juja waone. Huyu
Sio Juja, ni Ruiru.
Ruiru.
ni Ruiru, I mean, ni Ruiru.
Ndiposa waone. Lakini hii haiwezi pea yeye kura. Yeye huyu mtu
Yani Kenya imekuwa ukitusi zaidi ndio unapendwa zaidi mashinani.
ndivyo unavyopata kura. Na nataka acha nimwambie ukweli wa mambo.
Mheshimiwa Mwaura, tunapoteza nchi kwa matusi.
Ndugu
Sio matusi, pwagu hupata paguzi.
Ni matusi. Mheshimiwa Rati.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5 peke yake, nataka niseme hiyo ndio sikitiko. Lakini lilo la muhimu kabisa, Mheshimiwa Rais anatoka hapa anaenda pwani, atanaenda ku launch meli ya Mtongwe ama feri ya Mtongwe, meli ambayo imekuwa majini kwa miaka 30. Meli mzee, haya sawa, hata kama ni miaka 2.
15, nadhani miaka 15.
Sasa wewe rais wa Jamhuri ya Kenya, ambapo juzi tumeona kwamba wakati wanataka kununua ndege ya kivita ambayo ni bilioni 21, wameongeza wezi katika ministry ya security, wameongeza bilioni 20. Wewe rais huwezi pata feri ingine mpya mzuri uende kulaunch. Wacha na ile biashara ya kuzuia Joho, unajua ile haufai kama wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe lazima ujiweke katika hadhi yako ni hali ya juu. Kwa hivyo lazima ujue ni mchezo gani unacheza. Asisukumwe, kwa sababu yawezekana si Uhuru Kenyatta anayafanya yale, lakini zile vibaraka, ukipata kibaraka kama Mwaura katika timu yako na yeye ndiye anakuadvise.
Basi wewe na wewe ni kikaragosi,
Sasa
Kwa sababu
kama mimi ni kibaraka, wewe ni kikaragosi basi. Afadhali kibaraka kuliko kikaragosi.
sasa
na msikilizaji, hawa ndio waheshimiwa wetu katika bunge.
mimi nasikitika sana kwamba akipata watu kama hao watamwambia zuia Joho, Joho ni mkora, ila hali Joho yeye ndio gavana wa pwani. Ungemleta pale pia, kwa sababu wewe ndio utaongea wa mwisho na utayafutilia mbali yale madai ya Joho angeongea. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa kwa kiwango cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Yaani yeye anataka kuturisha wakati wa Moi, wakati ambapo eti unatuma JSU naenda kusimama kwa mlango kuzuia yule mwanasiasa kutoka. Tumepitwa na wakati. Hizo ni vitu ambazo zimepitwa na wakati.
Mheshimiwa Mwaura, unaweza sema kwamba ugatuzi ndio kitu kizuri zaidi ambacho kimetokea katika nchi ya Kenya kwa miaka mingi sana, hasa katika katiba mpya?
Wacha niseme hivi kwamba wakati kuna wakati ambapo rais anakwenda katika kaunti ambazo zenyewe hakuna vurugu.
Naam.
Gavana anasema yake katika serikali yake ya kaunti na mheshimiwa rais anasema yake. Na ukiangalia serikali ya Jubilee, ile pesa ambayo inafaa kupatiwa serikali za ugatuzi ni 15%. Zimepatiwa 34%.
Huo ni uongo sasa.
Kwa hivyo hiyo ni maradufu ya ile pesa ambayo imewekwa katika kaunti.
Unajua hii
Ukiangalia zile pesa Tom Japani ambazo zimeweza kupatiwa katika serikali zote 47 ni zaidi ya trilioni 1. Pesa nyingi sana. Lakini tuseme kwa ukweli, ugatuzi ni dhana nzuri sana. Watu wameanza kuona pia, hata kama wawezi wakapata rais wa nchi, wana rais wao mdogo yule ambaye ni gavana. Lakini magavana wetu jameni, pengine kwa kutokujua vile ambavyo wanaweza kuendeleza serikali. Na mimi nimetembea hinji, nimekuta watu ambao hawakuwa wanapewa pesa, mtu anapatiwa bilioni 3, bilioni 4, lakini unakuta bado hajaweza kuwasaidia watu wake. Hata ukiongezewa zifike namna gani, umeingia katika kaunti ambayo hata kukuwa na watu ambao wameajiriwa, umeajiri watu kiholela holela. Shida kubwa ambayo tuko nayo ni hawa akina Joho ambao badala ya kuokota takataka unakuta pale Mombasa ni chafu, unaona, unakuta pale mihadharati imeongezeka, unakuta pale usalama una shida.
bwana Tom Mwaura lazima akuwe na
Sasa wakati wewe unataka kujitafutia umaarufu kwa sababu, ngoja
Mwaura, inasemekana unatafuta kura. Wewe badala
eti kwa sababu
kidogo,
kuzungumza kuhusu masuala.
ametoka ODM ameenda Jubilee lazima apige hiyo mdomo na
ngoja kidogo, mtu kama Joho na Nanok watuambie wamefanyia nini watu wa Turkana.
Wacha nikuulize swali moja tu, naomba.
Kama ni barabara ngapi zimejengwa kule Turkana Lodwar?
Wacha nikuulize swali moja tu. Alikosea wapi Nanok hadi akaitwa shetani?
Ngoja nikwambie.
Wapi alikosea? No, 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 no. Twende moja kwa moja.
Ndio nitakujibu.
Alikosea wapi?
Josphat Koli Nanok ambaye amelelewa kule Nyahururu, ambaye anaongea Kikuyu kama mimi ni kweli, nilimpeleka kule wakati wa ODM Thika kuomba kura, akaongea vizuri sana.
Ndio. Kenya halisi huyo.
Kwa hivyo yeye ni Mturkana ambaye ni Mkikuyu. Wacha niseme hivi kwamba amekosea kwa sababu zile pesa ambazo amepatiwa tunaweza ngoja ndio nakwambia, ndio tafika hapo.
Aha. Twende na matamshi. Ndio.
Zile pesa ambazo yeye amepatiwa kama gavana wa Turkana, sio mambo ya kusema kwamba ongeza ongeza milioni hata kama ni 30 bilioni, hata kama ni 30 ama ni 40.
Hii pesa kuongezwa sio kwamba inatoka kwa mfuko wa mtu, ni pesa ya umma bwana.
Hiyo pesa ndio, lakini usianze kusema kwamba pesa ya umma sio ya mama yako itumiwe ovyo ovyo. Hiyo ndio shida Arati.
Pesa ya umma.
Na huyu Arati akumbuke wakati aliingia bunge aliita watu wa Jubilee chaos. Huyu anapenda matusi sana. Wacha niseme hivi Tom Japan.
Sasa umeiga matusi.
Bwana Nanok amekuwa assistant minister wa environment.
Ndio.
Sasa Mungu amemsaidia, alikuwa anafanya kazi kule World Vision. Namjua vizuri sana kwa sababu ndugu yake tumefanya kazi kama advisor ofisi ya Raila Odinga wakati alikuwa prime minister.
Ndio.
Ukweli wa mambo ni kwamba amefail watu wa Turkana. Lakini kwa sababu yeye wanataka kujiita oil sheikh. Unaona ile oil sheikh, ati kazi yao wao ndio sasa watakuwa wanalinda mafuta. Lazima angetafuta hiyo kama propaganda ya kuweza kutafuta kura ya watu wa Turkana.
Tom
Lakini namwambia John Munyes atakuwa governor wa kule Turkana.
Aliomba na heshima zote. Sasa wewe umekuja kupiga kampeni.
Bwana TJ, kuna swala muhimu na unajua sababu muhimu ya Mheshimiwa Mwaura kuyafanya haya, hata hizi mbwembwe zote ako nazo hapo, ni kwa sababu anataka kuonyesha watu wa Ruiru kule kwake kwamba bwana, mimi nipeni kiti bwana, kiti ya Yombo namna hii.
Ndio.
Lazima wale wananchi ambao ni wa Central Province ama Kiambu, wao wanataka kujua wako na shida ambayo Jubilee imeleta. Jubilee kazi Jubilee imeleta shida ambayo mpaka mtu ambaye
Shida ambazo Jubilee inaendelea kutatua. Jubilee imeleta shida ya maendeleo kuwa mengi sana.
anatoka kule Gatundu, mahali ndugu yangu Moses ametoroka kutoka hapa, shida hiyo ndio iko kule Kisumu, ndio iko Mombasa, kwa hivyo iko hata hapa Nairobi.
Na iko pia Dagoretti North.
Ya iko hiyo ndio shida iliyopo katika serikali ya Jubilee.
Lakini tunatatua.
Jubilee ni uongo, jina lingine la Jubilee ni wezi.
Naam, ningependa kusoma tu jumbe zinakuja kwa wingi sana na ningependa kusoma kile wasikilizaji na watazamaji wanasema. Lakini kabla hapo ningependa kuwaaga wasikilizaji wetu na watazamaji kupitia runinga KTN News. Asante kuwa nasi katika Kenya Leo. Usikose tena kujiunga nasi wiki hii ama wiki ijayo. Hata hivyo, tunaendelea na kipindi katika Radio Maisha, swala msumari likiwa utumizi mbaya wa mamlaka, ambapo Rais Kenyatta akiwa amiri jeshi mkuu aliagiza vyombo vya usalama kumkabili Gavana Hassan Ali Joho, hasa wakati ambapo Kenya ina mahitaji ya walinda usalama maeneo ya Baringo na Elgeyo Marakwet. Lakini wakati huu tumetumia ule usalama kuwazuia magavana kwenda katika hafla ya kirais. Na ndilo swala kuu ambalo tunaangazia. Na swali tunauliza, je, serikali ya Jubilee inakuza au kudunisha ugatuzi?
Inaua ugatuzi.
Unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa Twitter @KTN News,
Inakuza kabisa. Hata huyu Arati,
Imeua na kuzika.
@Radio Maisha, ama
hata huyu Arati amepata tenda kutoka kwa Kidero.
Imeua
kwa nambari 2277 na pia kupitia ukurasa wa Radio Maisha katika Facebook.
imeua na kudunisha uchumi.
Naam, Mheshimiwa Arati, ulikuwa unazungumza.
Nataka niseme hivi bwana TJ,